Yenu. Asanteni sana kwa mapokezi. Moja ya mikutano mikubwa sana iliyoandaliwa katika ngazi ya kata. Hongereni sana wana Makambini. Niwahakikishie hii kata kuna wagombea wa vyama vingine nakubali, si ndio jamani? Lakini mimi David Ernest Silinde sitaruhusu kata hii kwenda upinzani. Sawa sawa, sitaruhusu. Yaani kwa nyumi hii yote hii kuna mtu ategemee kushinda uchaguzi hapa? Namshukuru na mwenyewe yuko hapa anasikia. Bahati nzuri si anamjua Simba, eh? Anaweza kuwa ndugu yangu kwenye mambo mengine, lakini ninapofika swala la siasa sina huruma. Mnanielewa jamani? Sio Makambini, sio Sogea, zote zitakwenda CCM tarehe 29. Sawa sawa. Na haya tunayasema kwa sababu kazi nzuri imefanyika. Kwani uongo jamani? Mengi ya yale tuliyoyaahidi yamefanyika, na mifano ya yale tuliyoyaahidi nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wakati naingia madarakani, nyinyi wote ni mashahidi. Tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Leo tumejenga mashule, tumejenga madarasa zaidi ya 425 kwenye mji wa Tunduma, na yote hayo tumejenga bila kumchangisha mwananchi yoyote, si ndio jamani? Sasa nimeleta hayo maendeleo na mmeona na mashule ya ghorofa yanajengwa, na niwahakikishie na nyinyi Makambini tumeanza ujenzi wa shule ya msingi ya ghorofa hapa. Mnanielewa eh? Shule ya msingi ya ghorofa Makambini. Yaani mwakani watoto wenu watasoma katika ghorofa. Alafu aje asimamie diwani wa upinzani, inaingia akilini hiyo? Asubutu. Wanasema ufalme wa Mungu utashikwa na wenye nguvu, na wa duniani hivyo hivyo unashikwa na nani? Na wenye nguvu ndio kina nani? CCM, na sisi ndo wana CCM wenyewe. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo niwathibitishie, tunahitaji tarehe 29 mjitokeze kwenda kupiga kura mkiwa na uhakika wa ulinzi na usalama wenu kwa 100%. Muwe na uhakika. Amesema pale kaka yangu Sokolo, hata sisimizi hataguswa siku hiyo. Hakuna mtu mwenye ubavu wa kufanya fujo hapa. Yupo hapa? Yuko hapa? Zamani si mlikuwa mnasema sijui Sogea ndio kitovu cha fujo na Makambini, si ndio mlivyokuwa mnasema? Sasa Simba yuko huko ndani ya sisi, wanaanzia wapi na kina nani? Kwa hiyo niwaulize wanaoandamana ni kina nani kwanza, nataka niwaone hapa. Nani anaandamana? Brother K anasema hebu niguse kidogo tu, wewe nijaribu kunigusa tu kidogo, alafu uone shughuli yake. Nani hapa anataka kuandamana? Tusidanganyane, ongeeni kwenye mitandao. Ubavu huo hamna, hiyo nguvu ya kuandamana haipo. Umenielewa? Hivi kwa amani tuliyoitunza ndani ya miaka 5 ije ivurugwe kwa siku moja, kwa kweli inawezekana hiyo? Hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubali. Tumeendelea kwenye sekta ya afya. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na kituo kimoja cha afya. Leo tuna vituo 6 vya afya vimejengwa na vyote vinafanya kazi. Tunajenga kule Mpemba hospitali ya halmashauri imeanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje. Ukirudi kule nyuma utaona tumeweka tena bilioni 9 tunajenga gorofa. Moja ya hospitali bora za wilaya itakuwa hospitali ya mji wa Tunduma. Alafu mnataka mlete fujo nyinyi, inaingia akilini? Niwaambie tu, kama hamjitambui, kama hamjielewi, tuacheni amani ya nchi yetu. Sawa sawa jamani. Kama una hasira sana, siku ya tarehe 29 weka kitanda chako katikati, wewe andamana pale kitandani, ukichoka pumzika, lala. Sawa sawa bwana. Yaani hiyo kama una hasira sana, kwa sababu hatuwezi kukubali kuumiza watoto wadogo na kina mama wakati wa shughuli za maandamano. Hatutakubali. Amani hii iliyotunzwa kwa zaidi ya miaka 50 haiwezi kuharibiwa Kwa sababu ya tamaa za kimadaraka za baadhi ya watu. Kwani uongo jamani? Kwani mnafikiri watu wanataka kuandamana kwa sababu gani? Leo watu wanasema oh, hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi mpaka reform za kwenye tume. Mimi nilikuwa mbunge wa upinzani. Kwani sikuwa mbunge wa upinzani mimi? Kwani tume ilikuwa imebadilika? Wakati ule tulikuwa tunaambiwa komaa kamanda. Sasa makamanda sasa hivi mnashindwa kukomaa, nyinyi makamanda nyinyi. Wakati ule tulikomaa na tukashinda kupitia tume hiyo hiyo ya uchaguzi. Bwana Sokolo kuna sehemu alisema kule zamani tulikuwa sisi ndo ma SMG. Sasa SMG SILINDE, SMG Stella, SMG Sokolo, SMG sijui nani huyu Joeli. Sasa ma SMG yote yametoka kule, zimebaki gobole. Zitaweza hii shughuli kweli? Zitaweza hii shughuli kweli? Msifikiri wanatuchukia kwa sababu hawatupendi. Wanatuchukia kwa sababu wanajua tuna uwezo na hatuwezi kudanganyika na uongo uliokuwa unafanyika kule. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo tunachowaomba, muichague CCM tarehe 29. Mumchague Rais Dr. Samia tarehe 29. Mumchague diwani dada yangu Priska tarehe 29. Hii lami inaisha, barabara lami inakwisha hii. Haina muda mrefu ameshaanza kuweka lami kule juu. Si mmeona kule kuanzia transformer kule? Hii sio kazi ya muda mrefu, itakuwa imeshakamilika. Awamu ya pili sasa natoa hapa njia panda kwenda Mwakabwangazi. Mnanielewa jamani? Kwa kiwango cha lami. Sasa mimi nataka kuleta lami afu kuna watu wanataka kuandamana. Mna akili timamu nyinyi jamani? Mimi nataka kujenga shule ya msingi ya gorofa, wewe unataka kuandamana. Una akili timamu wewe? Kwa hiyo ninawaomba nipeni muda nifanye kazi, nilete maendeleo. Na maeneo ambayo watu wanategemea labda walete fujo ni maeneo ya kibiashara kama maeneo ya Tunduma haya, si ndio jamani? Lakini tumebumbuluka sasa hivi, hatui kama zamani. Mnanielewa eh? Sisi sio, kwa sababu hatuwezi kudanganywa na watu wanaopiga kelele kwenye mtandao kutaka sisi tuandamane huku chini. Hilo hatutalikubali kabisa. Mnanielewa ndugu zanguni? Lakini kama haitoshi, tumeandaa fedha kwa ajili ya kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Zaidi ya bilioni 5.3. Yaani hiyo hela iko, mimi nikiingia madarakani na Priska tunaleta kwenu. Mnataka kuandamana, huo mzigo wote mnaupeleka wapi? Na wauliza, mnataka kuandamana kwa sababu hiyo? Rais Dr. Samia amesema ruzuku kwenye pembejeo za kilimo, mbolea zipo, mbegu tunaweka ruzuku, itaendelea kwa miaka mingine 5. Unataka kuandamana mtu anayekupa punguzo la bei? Utakuwa na akili timamu? Sasa bahati mbaya hata wale waandamanaji wenyewe wananipigia simu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, mbolea zimefika wapi? Sasa wewe unataka kuandamana na unaulizia mbolea, wewe mwandamanaji kweli? Kwa wakati mwingine ni fix tu, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe wananchi, tuimize na kusisitiza amani ya mji wetu. Tuimize na kusisitiza amani ya nchi yetu. Hiyo ndio tunu pekee ambayo baba wa taifa aliiweka kwenye taifa letu. Yako tarehe 29 ni kupiga kura. Ukimaliza kupiga kura unaenda wapi? Nyumbani. Nenda kalale. Shughuli ya kulinda kura tutaifanya sisi wenyewe. Hiyo kazi mimi naiweza na ninaimudu kweli kweli. Hakuna mtu yoyote atakaye kufanya chochote kwa namna yoyote ile, hayupo. Hayupo. Maana hapa nikiangalia sura zote sioni mwandamanaji. Kuna mwandamanaji hapa? Au kuna mtu anatamani hata kuandamana hapa? Kama wameshindwa kushiriki uchaguzi mwaka huu, wasubiri mwaka 2030. Waje 30, tutakutana nao kwenye uchaguzi, tutashiriki nao uchaguzi. Najua hata 30 yenyewe tutawashinda vile vile. Mnanielewa jamani? CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo mimi nachoomba mnitume tarehe 29. Najua uchaguzi ni kama umeisha, si ndio jamani? Kibinadamu umekwisha, si ndio? Kwamba eti Kuna chama hapa vinavyoshiriki hivyo tarehe 29 eti vinategemea kabisa Silinde ataanguka uchaguzi. Nauliza, vipo? Au kuna mtu anaotaota ndoto kwamba nitaanguka tarehe 29? Anauliza, yupo hapa? Kwa hiyo tunachokihitaji hapa ni ushindi wa kishindo. Tushinde zaidi ya 95% ili tulete maendeleo. Mwaka huu mwezi wa 3 kwenye sekta ya maji, nyinyi ni mashahidi. Nilimleta hapa waziri wa maji kakangu Aweso na waziri wa fedha kakangu Mwigulu Nchemba. Walikuja hapa. Tumesaini mkataba mkubwa wa kuleta maji kwenye mji wa Tunduma kutoka mto Momba wenye thamani ya bilioni 119.95. Mradi ule utahudumia mji wote wa Tunduma. Mahitaji ya maji kwa sasa kwa mji wa Tunduma ni lita milioni 8. Lakini ule mradi utaleta hapa maji lita milioni 20. Tutajenga hapa tenki la lita milioni 20. Tutakuwa na ziada ya lita milioni 12. Alafu unataka uandamane huu mradi uende wapi? Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo ukinituma mimi najua tu button ya kwenda kubinya. Najua button za barabara. Unajua bahati nzuri nyinyi mnamchagua mbunge anayeendelea. Kwa hiyo kwenye barabara najua tumeishia hapa, tunatoka hapa tunaenda hapa. Sio mbunge mpya. Siendi kujifunza mle ndani. Kwenye maji najua tumeishia hapa, tunakwenda hapa. Kwenye elimu najua tumeishia hapa, tunakwenda hapa. Yaani mbunge asiyekwenda kujifunza. Na bahati nzuri mbunge wenu najua ni mbabe kidogo na mwaminifu. Si ndio jamani? Mimi ni mbunge mwaminifu. Nataka kuacha alama kwenye mji wa Tunduma. Nataka watu wajivunie kuwa na mbunge bora na mahiri katika mji wao. Nataka watu waseme kuna siku tulikuwa na mbunge anayefanya kazi. Sio mbunge ambaye atakuwa na sifa ya umalaya, ulevi, utapeli, ufisadi na wizi. Mbunge wa namna hiyo hatumuhitaji. Mimi nitakuwa mbunge ambaye nitaacha alama katika mji wangu. Kwa hiyo hilo niliona ni vizuri niliseme kwa ajili ya faida ya wananchi wote. Ambie tu kabisa kwamba tunahitaji kwa upendo mkubwa tumchague Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama anatakiwa afanyeje? Apewe tiki za kutosha. Mama Samia ametuheshimisha sisi kama nchi. Mama Samia amekuwa kama kioo cha kumwonyesha mwanamke anaweza duniani kote. Hata Marekani wenyewe hawajawahi kuwa na rais mwanamke, lakini sisi Tanzania tumeweza. Kwa nini sasa kina mama wote na kina baba tusiunganishe nguvu kuunga jitihada zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa faida ya wananchi wote? Mimi ninachowaomba wana wa Makambini, tuchagueni. Ili soko lenu tulishaliweka kwenye mpango wa halmashauri. Katika mpango tulionayo tunakwenda kujenga masoko 5 kwenye kata 5 zenye mkusanyiko katika ndani ya mji wa Tunduma. Na tumesema kwenye kila soko kila mwaka tunaweka bilioni 1 kwa ajili ya kujenga soko kwenye mji wa Tunduma. Soko la Makambini tumeshaliweka kwenye mpango, bilioni 1 tumeitenga kwa ajili ya kuliboresha hili soko. Mkinichagua mimi, ukimchagua Priska, ukimchagua Mheshimiwa Rais, hili soko tunakwenda kulimaliza ndani ya miaka 5 inayokuja. Sawa sawa jamani. Kina mama mfanye kazi kwenye soko bora na la kisasa. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo baada ya maneno hayo machache, nataka sasa nione wangapi wanasema Simba wa Tunduma anatosha kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Kwa kweli hapa kura za kumwagika, si ndio jamani? Yani ukikasirika si ndio tunaendelea kubaki sana hapa Tunduma. Sawa sawa. Yaani nipo sana hapa na nitaendelea kujenga madarasa, mashule na magorofa ya kutosha ili uendelee kuumia. Na bahati nzuri wale wanaochukia ndio watoto wao wanawahi kusoma juu magorofani, si ndio jamani? Mimi nataka tuendelee kufanya kazi zaidi. Wangapi wanasema Priska anatosha? Priska anatosha. Namuomba kama msaidizi wangu dada Priska, yule ni diwani mpya. Mwanangu Kobilo alifanya kazi nzuri, mmenielewa jamani?
Ni rafiki yangu, ndio kampeni manager, mtu mwenye roho nzuri kabisa, Mwanankobilo ana shida. Mmenielewa jamani? Dada Priska atafanya kama alivyofanya Mwanankobilo katika kata hii. Dada Priska atafanya mara mbili zaidi na atakuwa chini ya usimamizi wangu mimi mwenyewe. Mmenielewa jamani? Sitakubali diwani afanye vibaya wakati mimi ndio mbunge wa jimbo husika. Priska atafanya vizuri na nyinyi mtakuwa mashahidi. Nina imani kata ya Makambini kwa Priska ndio itakuwa kata bora miaka 5 kuliko hata kata nyingine, kwa sababu ni mwanamke, anajua uchungu wa watu, anajua uchungu wa maendeleo katika kata yake. Sawa jamani? Kwa hiyo narudia tena, wangapi wanasema Priska anatosha? Asanteni sana. Tunamwombea kura rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuahidi barabara ya njia 4. Simeshaelewa hii jamani? Ipo kwenye ilani. Tumesha saini mkataba wa kujenga kilomita 75 za lami kutoka Tunduma kuelekea Mlowo. Njia ngapi? 4. Ameahidi kujenga bandari kavu katika eneo la Mpemba ambayo tayari tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi. Na tukijenga bandari ya kavu ya Mpemba, maana yake mapato ya mji wa Tunduma yataongezeka mara 5 zaidi. Sijui kama tunaelewana. Tunajenga one stop border center nyingine pale eneo la Iboya ili kupunguza foleni katika eneo la custom. Na tayari hela ya fidia imeshafika na watu wanalipwa pale, na baada ya kumaliza ndani ya miezi 18 tutakuwa tumeshafungua lango jingine pale kwa ajili ya kupeleka magari Zambia. Sasa nyinyi hamumtaki Dr. Samia jamani? Kwa hiyo yani kama kuna watu tuna bahati ni mji wa Tunduma. Hakuna mji wenye bahati kama Tunduma. Kila tunachokiomba kinafanyika. Na mwisho kabisa niwaambie, kupiga kura ni haki yako ya msingi. Na ukipiga kura unakuwa na haki ya kunioji. Sasa hapa kuna watu huwa hawaendi kupiga kura, alafu baada ya uchaguzi wanakuwa na vielele kuja kuniuliza, mheshimiwa mbunge, uliahidi hiki hujatekeleza. Narudia hivi, kanipe imani yako, we nenda tarehe 29, nenda nakwambia SILINDE, nakupa imani yako. Ukishanipa ile imani, nikisimama hapa unakuwa na haki ya kunihoji. SILINDE, ulisema soko, mbona hujatekeleza? Ulisema barabara, mbona hujafanya? Ulisema maji yatakamilika, mbona hujafanya? Unakuwa na haki ya kimsingi ya kikatiba kunihoji. Lakini upigi kura alafu unakuwa wa mbele kuuliza maswali. Umuhoji kiongozi unayemtaka baada ya yale aliyoyaahidi kushindwa kuyatekeleza. Kwa hilo niliona ni vizuri nikalisema. Kwa hiyo wangapi wanasema watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Asanteni sana kwa upendo wenu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.